Baba, mimi nina ombi moja kwako.
Ombi gani?
Sihitaji KP aje aishi humu ndani.
Ye! Maajabu. Sasa unataka akaishi wapi wakati hapa ndo kwao? Lazima mwanangu aje aishi hapa. Alafu na wewe ndo utatupeleka kwa mpuuza alokupa mimba. Ukakukabidhi ili uishi huko. Alee mzigo wake. Vipi? Unaona aibu kwa sababu nimeongea mbele ya kaka yako? Hmm? Kwani mimi nilikutumu wewe ndo kabebe mimba kwa vijana ovyo? Eh. Yeah. Ajabu. Yaani mtoto amekuwa jeuri huyu. Sijui ndo mimba inampelekesha.
Ya baba, wakati wa ujauzito wanawake wanakuwa na tabia ambazo hawakuwa nazo awali. Kwa hiyo na wewe inakupaswa umvumilie tu, usiwe unamtolea maneno makali.
Sawa kijana wangu, basi usikawie kuja.
Sawa baba, mapema sana nitakuja ili kukusaidia majukumu, maana naona hata hali ya dada inahitaji uangalizi zaidi.
Mimi nafurahi sana kijana wangu.
Sawa baba, basi nitakuja.
Karibu.
Asante.
Wewe cha mimba. Cha mimba. Eh. Eh. Ajabu. Eh. Ajabu. Yaani tangu upate hiyo mimba humu ndani ya huyu. Yaani toka huko kaandae chakula. Eh. Mimi naondoka, nikirudi nisikute chakula utanitambua. Ole wako uzidishe ndimu. Na hicho kiburi chako ambacho nimeshaanza kianzisha hicho. Mwisho wako unakaribia. Wewe ngoja kaka yako arudi. Tutakubeba mzobe mzobe mpaka kwa mwanaume alokupa hicho kibendi.
Unataka nini KP?
Zebuu, usiwe na hasira sawa? Haya mambo tukitumia hasira na paniki yatatuelemea.
Aya, niambie, wewe unataka mimi nifanye nini?
Kwanza kabisa usimwambie baba kitu chochote, maana utaharibu kila kitu. Subiri mimi nikija hapo tutajua cha kufanya.
Unataka kuja wapi KP? Unataka kuja wapi? Tena ukithubutu kuleta pua lako hapa, ndio nitamwambia baba kila kitu. Ni heri uendelee kukaa huko huko, tutakuwa tunawasiliana.
No, hapana, usiwe hivyo. Lakini yatakiwa wewe unielewe please. Mimi sina nia mbaya.
Sitaki KP, sitaki, sitaki kusikia kitu chochote, sitaki.
Zebuu, Zebuu.
Huo mbona mtihani shoga yangu?
Ila Sheila, wewe ndio umeniponza, unajua haya yote yasingetokea.
Ehe, haya, mimi nimekuponza kwa kipi? Mimi nilikupeleka kwa bwana nikakupandisha kitandani. Tutafute solution bwana, usitafute mtu wa kumwangushia jumba bovu.
Kumbuka Sheila, wewe ndio ulinishawishi mimi niende nikalale naye.
Hata kama, kwani wewe ni mtoto mdogo wa miaka 8 kusema hujui zuri na baya? Kwa hiyo nikikwambia sasa hivi kula sumu utakula. Kwanza mimi ningejuaje kama yule ni kakaako? Usichanganyikiwe shoga yangu, janga lishatokea. Cha msingi hapa ni kulizima. Ikiwezekana utoe hiyo mimba. Mimi na rafiki yangu anajuana na Dr. Bingwa wa kutoa mimba.
Hapana Sheila, mimi sitaki kufanya makosa tena.
He? Bora utoe zako mimba yaishe. Kuliko nakuja kupata mtoto alafu baadaye nakuja kujulikana kwamba ulizaa na kaka yako. Itakuwa aibu ya karne.
Asante kwa ushauri wako, ila kwa mimi siwezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia kwa sababu ya upuuzi wetu. Acha tu azaliwe ili tukimuona tujutie kuhusu makosa tuliyofanya na wengine wajifunze kupitia sisi.
Haya shoga yangu, kila la kheri, maamuzi ni yako. Kichwa ni chako, kunyoa au kusuka utachagua mwenyewe.
Sawa basi shoga yangu, wacha mimi niende nyumbani.
Basi twende nikusindikize shoga yangu.
Sawa.
Baba, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kaka, habari?
Safi tu, mzima.
Niko poa.
Shikamo baba.
Marahaba.
Habari?
Salama dada, kwema.
Afu wewe Zebuu ulienda wapi? Kakako ndo amehamia hivyo. Nilikuwa nakutafuta ili umsaidie kubeba baadhi ya vitu vyako upeleke ndani. Sikukuona.
Vipi Zebuu?
Huyu mtoto amekuwa jeuri sana. Lazima nitampeleka kwa mwanaume alompachika mimi. Siwezi kuvumilia.
Baba. Hizi ni hali za kawaida tu kwa wajawazito. Mara nyingi huwa wanafanya yale mambo ambayo yasiyotarajiwa kufanywa. Hivyo mvumilie tu baba.
Hakuna. Hii inanifanyia makusudi tu. Lazima nitamkomesha.
Sheila, mimi sitaki KP aje kuishi hapa na nimeshamwambia lakini ni mbishi.
Sasa kwa nini hutaki aje aishi hapa? Kwani kuna shida gani?
Mimi bado sitaki kuamini kama KP ni kakaangu. Moyo wangu hautaki kabisa kukubali. Najilazimisha lakini siwezi.
Kwa hiyo bado unampenda?
Sijawahi acha kumpenda.
Namaanisha unampenda kimapenzi?
Ndiyo, na ndo kitu kinachonitesa, na ndo maana sitaki kabisa aje kuishi hapa. Ni heri endelee kukaa huko huko mbali, niwe simuoni nimsahau, kuliko endelee kukaa hapa. Yaani hili swala la kuwa namuona mara kwa mara ni gumu kwangu, siwezi.
Shoga yangu, una mtihani.
Kijana wangu, na vipi kuhusu swala lako la kuoa? Ana mara mwisho kuzungumza naye ulisema uko mbioni kuoa. Umefikia wapi?
Mipango bado iko pale pale baba, na siku si nyingi nitakuja kumtambulisha hapa hapa huyu mwanamke.
Ah, safi sana jembe langu.
Sawa baba.
Aya, mi ngoja nikawape kuku wangu pumba huko.
Hamna shida baba.
Aya.
Aya.
Ila shoga yangu, mi mambo yakinizidia namwambia baba.
We, usisubutu. Mimi nahisi kama itakuwa mbaya zaidi.
Acha tu iwe mbaya.
Basi shoga yangu, wacha mimi niende nyumbani, tutawasiliana.
Sawa shoga yangu, wewe nenda tu, mimi hata sikusindikizi.
We hata usijali, we pumzika tu maana naona kichwa chako kina mambo mengi.
Yaani wewe acha tu.
Mambo vipi?
Poa tu, umenishtua.
Ya, ilikuwa lazima ustuke. Sasa wewe ni rafiki yake mkubwa na Zebuu. So naomba ukipata nafasi uzungumze naye. Aidha atoe ile mimba, la kama ataki asizungumze kwa baba, ibaki kuwa siri yetu sisi wawili.
Kuhusu kutoa mimba, hata mimi nilimshauri akakataa. Ila kwenye kutunza siri na kutokusema, hilo linawezekana. Naweza nikamshauri zaidi na zaidi, akanielewa kuhusu hilo.
Basi sawa, naomba unisaidie juu ya hilo, maana nahisi ukizungumza naye wewe atakuelewa zaidi.
Yeah, usijali shemeji. Sijui shemeji, sijui kaka.
Usijali, niite tu KP.
Unaongea na nani muda wote huo?
Kwani kuna shida gani?
Hauoni shida eh? Yaani hauoni shida kabisa. Yaani umetoka huko, umekuja hapa kujibanza ili uongee na wanawake zako, si ndio? KP, sitaki na sipendi. Naomba hii tabia isijirudie tena.
Sawa, haitajirudia. Naomba unipatie simu yangu.
KP, I'm sorry kama nimekukwaza. Najikuta tu nakuwa na wivu juu yako.
Usijali dada.
Mi sio dada yako.
Huyu dawa yake ni ndogo sana. Okay.
Naambie jembe langu.
Sasa baba, unakumbuka nilikudokeza kuhusiana na swala la mimi kuoa eh?
Nakumbuka lakini naona kimya tu.
Sasa leo ndo ile siku ambayo nataka nije kumleta yule msichana hapa kwa ajili ya kumtambulisha.
Safi sana. Na asante sana kwa kuniheshimisha kijana wangu. Haina shida, we mlete tu.
Sawa baba, basi andaeni mazingira vizuri, baadaye mimi nakuja naye.
Sawa, hilo halina shida kijana wangu.
Okay baba.
Haya. We Zebuu.
Abe baba.
Hebu njoo mara moja. We, empanga mazingira humu yakae vizuri na uandae chakula kitamu sana.
Baba, kuna nini?
Kuna habari njema.
Habari gani hizo baba? Na mimi nataka kuzisikia.
Kaka yako leo anakuja kumtambulisha mchumba wake. Fanya haraka basi, andaandaa vitu. Leo wifi yako anakuja. Karibu.